Saada Mkuya atamalizia Mheshimiwa Cosato Chumi.
Nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia. Kwanza na mimi naungana na wenzangu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa nguvu na uhai ili tumeweza kusimama leo kwa ajili ya kuchangia bajeti yetu hii ya taifa. Lakini pili, nampongeza Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri pamoja na wataalamu wote ambao kwa namna moja ama nyingine wameshughulika sana katika kipindi kirefu kwa ajili ya kukamilisha bajeti hii. Pongezi zao sana, kazi hii sio ndogo. Tumefika hapa leo kwenye bajeti ambayo iko realistic kwa sababu hatujajistretch sana katika kuongeza mapato mapya, lakini ni bajeti ambayo iko responsive kwa sababu imeweza kuaddress matatizo mengi ambayo yanawapata wananchi na hususan wafanya biashara. Kwa hiyo nadhani hii ni hatua kubwa na ni hatua ya kupongezwa. Actual fact, tukifanya hesabu za haraka haraka, bajeti yetu imeongezeka kwa karibu 2% tu kutoka trilioni 32.48 mpaka trilioni 33.1, almost 2%. Kwa hivyo ni hatua nzuri. Lakini Mheshimiwa Spika, kabla sijaendelea mbele, naomba tu kuchukua fursa hii kuunga mkono hoja ambayo imeletwa mbele na sisi kama wabunge tuna wajibu wa kuishauri serikali katika maeneo tofauti. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi kwanza nichukue fursa hii kuipongeza serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kutokana na hatua hii ya kutokuitoza VAT, yani kutokuitoza ZECO VAT ile ya umeme ambayo ilikuwa ikiuzwa kwenda Zanzibar. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, gharama halisi kwa kuondosha VAT hii bado itakuwa haijapungua significantly kwa wananchi wa Zanzibar. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, jambo hili tumelizungumza toka mwaka jana na nadhani wakati tunaelekea tu miezi miwili tutakuwa tumelizungumza jambo hili kwa mwaka mmoja. Hususan jambo lenyewe ni gharama za ununuzi wa umeme wenyewe. Tumelizungumza mwaka jana, waziri akatoa commitment akasema wamesha engage na consultant na wataleta mrejesho, na lakini hadi hapa tunapozungumza sasa hivi ni mwezi wa 8, hakuna majibu kwenye suala hili. Na wakati hata Mheshimiwa Waziri wa Nishati alipopata nafasi ya kuweka bajeti yake, hili swala hakulizungumza. Sasa tunasema tumeondosha VAT, lakini gharama halisi ambazo anakumbana nazo mwananchi anayenunua umeme kwa upande wa Zanzibar ni kubwa, kwa sababu umeme unaouzwa Zanzibar unauzwa kwa gharama kubwa ukilinganisha na investment ambayo Zanzibar yenyewe imefanya. Kwa hiyo tunapokuja hapa tunaomba serikali, Mheshimiwa Naibu Spika, itupe feedback, itupe update, kitu gani hasa kinaendelea na kwa nini mpaka leo hatujapata reaction ya jambo hili ambalo tumelizungumza kwa nguvu zote. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri wa Fedha vile vile angalie sasa, tumetoka kwenye huduma, tume-exempt ama tumeondosha VAT. Angalie sasa na bidhaa zinazonunuliwa Tanzania bara zinazokwenda kutumika Zanzibar. Jambo hili limezungumzwa sana, limezungumzwa kwa muda mrefu na serikali imeshakaa, lakini bado jambo hili actually, Mheshimiwa Naibu Spika, limeongeza gharama ya maisha. Gharama ya maisha, uchumi Zanzibar unakuwa, lakini kwa sababu nature ya Zanzibar sio sehemu ambayo tuna produce, ni sehemu ambapo mambo mengi, goods nyingi tuna import. Kwa hiyo kwa sababu ya hii character kwamba bidhaa nyingi ambazo zinatoka Tanzania bara zinazokwenda kutumika Zanzibar zimekuwa na gharama kubwa, kwa sababu anaponunua bidhaa hata kama anakwenda kutumia Zanzibar anatozwa VAT hapa. Na vile vile Zanzibar kwa sababu ndipo anapotumia na kwa sababu ndio principle ya VAT, anatozwa VAT. Kwa hivyo mwananchi wa Zanzibar anagharamika, Na hili ni jambo la kutumia tu principle. Nimeona Mheshimiwa Waziri umesema vizuri katika hotuba yako kwamba sasa hivi tunafanya reform hata katika mfumo wa EFD, kwamba tunakuja na EFD management system kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kodi stahiki inalipwa na kuhakikisha kwamba tunasimamia vyema ili wao wanaokwepa kodi sasa hawatokwepa kodi. Kwa hivyo sasa hapo ndio right time tuliangalie hili kwa mustakabali wa kuondoa hizi gharama, kupunguza gharama za maisha. Zanzibar, aidha goods ambazo zinakwenda Zanzibar kama haiwezekani kuwa zero rated kwa sababu ya complexity ya kodi yenyewe, basi tuangalie hata kama itakuwa haiwezekani turudi katika utaratibu wa zamani. Manake zamani mpaka hii sheria ya VAT ya mwaka 2014 imekuja ni kwa sababu kulikuwa kuna changamoto katika refund. Sasa hivi kama changamoto hiyo imeondoka ama pengine tuna usimamizi mzuri zaidi, basi turudi huko. Otherwise gharama ya maisha imepanda sana, Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini jambo jingine nalizungumza, nataka tu nimkumbushe Mheshimiwa Waziri ni kwamba bado kuna deni ambalo linapashwa kulipwa Zanzibar, linakaribia kama bilioni 17, na hili linatokana na kodi mbalimbali ambazo zilizokuwepo. Kwa hivyo tunaomba Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri amekuwa akijitahidi sana kwa ajili ya kulipa madeni haya. Sasa hii bakaa angalau iweze ika supplement siku chache kabla ya kuingia mwaka mpya wa fedha, ili na Zanzibar na yenyewe iweze kujikita katika maendeleo. Jambo jingine Mheshimiwa Naibu Spika ambalo ni la umuhimu sana, wakati tunaelezea tunapiga kelele sana kutokana na changamoto za muungano ambazo zinaendelea. Kuna changamoto mpya imezaliwa mwaka 2017. Hii changamoto mpya imezaliwa mwaka 2017 na Mheshimiwa Jaku Jumanne alikuwa akijaribu kuizungumzia, lakini nadhani wengi wetu hatujamuelewa. Hii ni changamoto, na aliuliza kweli, aliuliza hivi tulikuweko wapi? Namwambia tulikuweko hapa hapa. Sasa basi, Mheshimiwa Naibu Spika, kuna mswada huu wa sheria, kulikuwa kuna sheria, mswada wa sheria mbalimbali. Kwa hivyo kulikuwa kuna sheria mbalimbali ambazo zimerekebishwa kupitia hii Written Laws Miscellaneous Amendments ya mwaka 2017. Na katika sheria hizo zilizorekebishwa kuna sheria ya misaada, mikopo na dhamana ya mwaka 1974 kama ilivyokuwa imerekebishwa mwaka 2003. Katika vifungu ambavyo vimerekebishwa, Mheshimiwa Spika, ni lazima tusikitike. Ni vifungu ambavyo vinatoa utaratibu mpya wa Zanzibar kukopa. Inaipa utaratibu mpya Zanzibar kukopa. Zanzibar haikopi yenyewe, kwa mujibu wa katiba ni lazima awe waziri wa fedha wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa niaba ya Zanzibar. Lakini vifungu hivi ambavyo vimepitishwa ni vifungu ambavyo level ya Zanzibar, serikali ya mapinduzi ya Zanzibar ama Zanzibar yenyewe imewekwa sawasawa na halmashauri ama mashirika, kwamba wao ndio sasa wanapewa utaratibu mpya wakitaka kukopa mikopo kwa ajili ya maendeleo. Bahati mbaya sana, bahati mbaya, manake hii ni bahati mbaya sana kwamba Tanzania, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inapotaka kukopa kwa ajili ya Zanzibar, sharti la serikali ya mapinduzi ya Zanzibar ioneshe cash flow kwa ajili ya kuweza kuservice primary loans. Hili ni jambo jipya na ni jambo ambalo tunasikitika sana, na sijui kwa nini tunapitisha vitu ambavyo viko katika katiba tunavipitisha katika miscellaneous amendment. Kwanza wenzetu wa upande wa pili hawajashiriki kwenye hili. Lakini la pili, miscellaneous ni sheria mbalimbali, tunakosa concentration. Hivi kweli jambo la kwenye katiba tunalipitisha kwenye miscellaneous, halafu kwa umoja wetu tunalikubali? Nadhani haiko sawa. Mheshimiwa na
Muda.